Kwenye safari ya Stars na Mashuka yumo katika zile asilimia za mchango amekuja kuisapoti timu ya taifa na furaha ni kubwa, anakula kijiti kama ametoka kutafuna nyama. Mzee wa Mashuka.
Sasa wewe unapoiangalia Taifa Stars utashindwa kula nyama? Yaani unapoiangalia Taifa Stars wewe shika ki, yani kula kuku kwa stiki. Unapoiangalia Taifa Stars kula kuku kwa stiki.
Lakini umemuona Mzize hii leo man of the match.
Sema sasa. Sema sasa yani shuka wamenibania leo kuingia na.
Amekubalia kuingia shuka.
Wamesema eti ni tangazo. Leo wameniuzi sana. Sema basi tu.
Umeonaje performance ya Clement Mzize siku ya leo?
I say, yani katika mafuadi ambayo tushai kuwatengeneza Tanzania, hajawahi kutokea fuadi kama Mzize. Yani mafuadi ambayo tushai kuwatengeneza, yani mafuadi wamepita, wakaja wakapita, wakaja wakapita, lakini hakuna fuadi ambaye anaweza katokea kama Mzize.
Hakuna.
Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu moja, wamepita mafuadi wengi wakina Samatta, tukatai subiri basi kwanza. Sasa mbona una nani? Yani wamepita wakina Samatta wamefanya vizuri, hatuwezi kukataa. Wamepita wakina Boko wamefanya vizuri, hatuwezi kukataa. Wamepita wakina Ngasa wamefanya vizuri, hatuwezi. Lakini kwamba kwa mara ya kwanza tunapata kizazi kipya ambacho hata mwanangu Faisali anashuhudia kwamba Mzize kashinda goli mbili kwenye mechi moja Taifa Stars. Si umenielewa? Haijawahi kutokea forward yoyote kushinda goli mbili katika mechi moja. Na libakia limanusura aondoke na mpira. Yaani angekuwa ndo mchezaji wa kwanza kushinda magoli matatu kwenye mechi moja na kuondoka na mpira.
Hii inakuwa ni taswira ya namna gani kwa Clement Mzize kwa sababu anahusishwa na vilabu vingi?
Yaani ni kwamba, yani taswira inayokuja ni kwamba watu waendelee kuongeza hela. Taswira yake watu waendelee kuongeza hela kwa sababu thamani yake inazidi kupanda kila siku, kila kukicha thamani inapanda. Kwa sababu kiangalia Ally Kamwe alisema kwamba thamani ya Mzize ni bilioni 8, lakini ukiangalia kwa performance ya leo kiwango kimepanda ni bilioni 10.
Bila bilioni 10
Bila bilioni 10 bwana, baki Young African tuna shida na wewe na tuna kazi na wewe.
Wanasema mechi zote hakufunga lakini leo tu ndo kamotea.
Ujue nikwambie kitu kimoja. Yaani wa upande wa pili walikuwa wanaongea sana, mimi nisikufiche. Wa upande wa pili walikuwa wanaongea sana kwamba Fuad gani hafungi magoli. Lakini leo wamewanyamazisha kusema kwamba mimi ndo striker niliyebaki wa kizazi kipya kilichopo hiki cha Mama Samia. Kwa nasema kwamba yote kwa yote Mzize kafanya vizuri, katusaidia Watanzania, tumepata na furaha. Kila Mtanzania yeyote ambaye amevaa jezi ya Taifa Stars kaburudika, na ambaye hajavaa jezi ya Taifa Stars naye kafurahi.
Goli la kwanza anafunga Clement Mzize, assist inatoka kwa Idi Suleiman Nado. Kwa upande wa Idi Nado katika mechi hizi mbili ambazo amecheza, umeonaje performance ya Idi Suleiman Nado, mchango wake kwa ujumla katika timu ya taifa ya Tanzania?
Yaani wachezaji wote wamecheza vizuri. Kwa sababu gani? Yaani sio Nado tu peke yake, toka mashindano haya yameanza, toka kabla ya mashindano, toka ameenda Misri kuweka kambi. Sijajua Morocco kawaandalia kitu gani kule Misri mpaka wamerudi na moto wa design, kwa sababu hakuna Taifa Stars ambayo tuishi kushuhudia kama hii ya Morocco. Na tunajiuliza kwa nini huwa tunahangaika na makocha kutoka mbali wakati kumbe Watanzania wanaweza. Nasema yote kwa yote kwamba wachezaji wote wamepambana vizuri na wamefanya kazi moja nzuri, wameshirikiana na wameonyesha kiwango ambacho sisi Watanzania tunataka. Sisi Watanzania ilibidi kwamba sisi ndio siku ya kuwasupport, kuonyesha kwamba tuko pamoja na nyinyi. Fanyeni kitu mtupe flower Tanzania.
Lipi neno lako la mwisho kwa Watanzania hivi sasa, kwa sababu tunafahamu ya kwamba tayari alama 9 ni mwanzo bora na inajihakikishia kwenda katika hatua ambayo inafuatia?
Yaani kwa Watanzania mimi nawaambia hivi, ushuhudie Taifa Stars kifuzu kwenda robo finali, unaiangalia kwenye TV, njoo uiangalie uwanjani.
Njoo Shukrani sana mwana.
uiangalie uwanjani. Asante, asante.